Karibu tena kwenye mfululizo wa makala yetu ya Mwanga wa Injili, mahali ambapo neno la Mungu huangaza hata katikati ya giza nene la maisha. Mimi ni Methumabula na leo tutatafakari juu ya somo lenye mguso wa kina, uzuri wa Mungu katikati ya magumu. Kamwe maisha hajawahi kukosa changamoto, hajawahi kukosa huzuni, hajawahi kukosa hasara, hajawahi kukosa magonjwa, hajawahi kukosa kukataliwa. Lakini haya yote, uzuri wa Mungu haujawahi kupotea. Mungu hafanyi kazi zake katika mazingira mepesi tu. Mara nyingi hujifunua kwa kina tukiwa kwenye bonde la machozi. Mtunga Zaburi alisema, nikiwa katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Huo ni ushuhuda kuwa hata maumivu yanaweza kuwa nafasi ya kuona uso wa Mungu kwa ukaribu. Wakati huoni mbele, Mungu anaona mwisho. Wakati tunalia, yeye hukusanya machozi yetu katika chupa yake. Kila jaribu lina nafasi ya kuzaa ushuhuda. Kila giza lina nafasi ya kuzalisha nuru mpya. Kumbuka, Mungu si mwandishi wa machungu, bali ni mfinyanzi wa miujiza. Anaweza kuchukua kilichovunjika na kukifanya kipya. Uzuri wake haupimwi kwa wepesi wa safari, bali kwa uaminifu wake katika kila hatua. Usikate tamaa ukiwa unateseka, jua Mungu yupo. Ukiwa unatafuta, jua yeye ni karibu kuliko unavyodhani. Asante kwa kuwa nami katika sehemu hii ya Mwanga wa Injili. Wiki ijayo tutaangazia tumaini lisiloisha hata baada ya kushindwa. Usikose na endelea kufuatilia, endelea kusambaza ujumbe huu kwa wengine. Na kumbuka, giza ni la muda, lakini mwanga wa Injili unakuja. Barikiwa sana.